Kabla ya yote, naomba nikuombe samahani sana, maana sina lengo la kukutisha au kukupa hofu, bali natamani nikueleze na ufahamu kiundani serikali zilizojificha ndani ya eneo ambalo linatumika kama mji mkuu wa kichawi barani Afrika. Kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba mji huo unapatikana ndani ya viunga vya Tanzania. Unataka kuufahamu vyema mji huo? Basi kaa nami sanjari hapa hapa Top TV mwanzo mpaka mwisho wa serikali hii inayosimuliwa kwako nami Ali Kashmiri. Pia vilevile usisahau kusubscribe ili uwe unapata taarifa zote zinazotokea duniani. Katika makuzi ya sayansi na teknolojia, endapo wangeamini wachawi au waganga wa kienyeji na kuwapa nafasi ya kuonyesha ujuzi wao, ama kwa hakika dunia ya leo kungekuwa na mambo mengi ya kustaajabisha. Unaambiwa kuwa uchawi huu tulionao zama hizi ni kipande kimoja tu cha karatasi kutoka kwenye kitabu cha uchawi kilichokuwepo duniani toka enzi na enzi. Watu walikuwa wanafanya uchawi toka enzi za manabii, miaka kenda wa kenda, na kitabu hicho kiliwahi kumilikiwa na bwana mmoja machachari sana, ambaye kama angekuwa hai mpaka kipindi hiki, watu wenye imani ndogo wangeshindwa kumtofautisha yeye na Mungu. Kwa mujibu wa imani ya dini fulani, nimewahi kusikia japo kwa uchache kisa cha bwana mmoja huyo, nikabaini kuwa amewahi pia kushinda mitego kadhaa iliyowekewa na Mwenyezi Mungu. Mungu aliwahi kumtuma malaika Jibril akampime uwezo wake kwa kumuuliza, eti nimekuja nataka kufahamu malaika Jibril anapatikana wapi? Bila kupepesa macho, mara baada ya ramli yake kufanya kazi, akatoa jibu moja tu kibabe kuwa kama sio wewe basi mimi ndio Jibril mwenyewe. Jibu lake lilikuwa na maana ya kuwa kati ya wawili pale ndipo alipokuwepo malaika huyo. Unaweza kuona huyo bwana ni jinsi gani alivyokuwa na uwezo wa hali ya juu katika masuala ya kichawi, pasi na shaka yoyote. Unaambiwa baada ya kutegua mtego huo, Mwenyezi Mungu akaona isiwe tabu, ni vyema kitabu hicho akitaifishe. Hivyo alimtuma tena malaika Jibril akakichukua kitabu hicho na kukikabidhi kwake mbinguni. Ingawaji zoezi hilo lilikuwa gumu, vilevile yule bwana alipambana na Jibril kona kwa kona mpaka walipofikia mbingu ya sita, akaambulia upande mmoja wa ukurasa kutoka kwenye kitabu chake hatari cha uchawi. Hivyo kwa karatasi ile moja tu ndiyo ambayo mpaka leo hii inatufanya wengi wetu tupate tabu sana kwa namna moja ama nyingine. Kisa hicho kinatosha kutuonyesha wazi nguvu ya uchawi, lakini pia kutukumbusha tu kuwa uchawi upo, maana jopo kubwa la watu husema hawaamini katika uchawi. Vile vile wanajifariji kusema kuwa uchawi haupo. Nani kasema kuwa uchawi haupo? Ni swali gumu ambalo wengi wetu tunajiuliza. Waswahili wanasema huwezi kuamini uchawi mpaka ufanyiziwe ama kupigwa juju. Unalijua juju wewe? Pale utakapokuwa umelala kwenye kaniki jekundu la sangoma na kumwagiwa mimaji iliyochemshwa kwa mitishamba, pengine unaweza kuwa shahidi namba moja wa hili jambo. Hapa Tanzania, katika mikoa tofauti tofauti, kumekuwa na historia za kutisha na kupelekea kila mtu kwa maoni yake kutoa sifa za kuwa mkoa huo ni namba moja kwa uchawi, kwa kutegemea tu namna alivyopewa historia. Mfano, watu wengi tunaamini Sumbawanga labda ndiyo makao makuu ama kitovu cha mikoba ya uchawi Tanzania. Pengine mko sahihi, ila wajuzi wa mambo waliobobea kwenye masuala haya wanatueleza kuwa achana na Bagamoyo kwa Wazaramo ama Iringa kwa Wakinga, kuna sehemu moja tu hapa Tanzania ambapo mpaka leo hakuna rekodi ya ushirikina iliyowahi kufunika ya mji huo ambao unafahamika kama Gamboshi. Gamboshi ni mji unaopatikana huko mkoani Shinyanga, mkabala na Bariadi. Ukitaka kustaajabu ya Musa, basi tenga muda wako na utembelee mahala hapo, japo upate kukaa hata wiki moja tu. Utakubaliana na mimi kuwa hamna sehemu yenye uchawi mkubwa zaidi kama Gamboshi.
Unaambiwa mji huu ni mahala ambapo hufanyika shughuli za kilimo kwa kiasi kikubwa sana, kwani mazao huzalishwa kwa wingi kupita maelezo. Ila siri iliyopo nyuma ni kwamba nguvu kazi iliyoshiriki katika uzalishaji huo inatokana na kikosi maalum cha misukule, misukule ambayo kwa lugha ya Kisukuma wanafahamika kama kabeba, ila kwa watu wa mwambao inafahamika kama mizuka. Ni kawaida kabisa mtu mmoja kutoka eneo hilo la Gamboshi kumiliki zaidi ya misukule 30, ili mradi tu aipe mgawanyo wa majukumu, yaani wengine wataenda shambani, wengine watachunga ng'ombe wa mmiliki husika. Inaelezwa kuwa misukule hiyo ni wafu kutoka maeneo tofauti tofauti, ambapo pengine ndugu zao wanaamini kabisa kuwa walishafariki na hawapo tena kwenye nyuso za dunia. Njia kubwa ambayo hutumiwa na vigagura hawa wa Gamboshi kusaka misukuro hiyo ni mitego ya barabarani ambayo inapelekea ajali mbaya sana, hususan mabasi yaendayo mikoani hukumbwa na adha hii. Nadhani utakuwa sio mgeni wa matukio ya ajali kama hizo ambazo zinatokea mara kwa mara, na ripoti ya idadi ya vifo huwa kubwa kuliko hata majeruhi. Amini usiamini, ila katika idadi ya vifo hivyo pengine ni wachache tu, ila idadi kubwa huwa ni kiini macho, na endapo ndugu watabahatika kupata miili yao, basi ukweli ni kwamba huzika magogo tu, ila ndugu zao wamechukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanya misukule ya miamba wa jiji la Gamboshi. Kama ilivyo sasa duniani kote, simu ambazo zinasifika kwa ubora na gharama zake ni kubwa kulinganisha na simu nyingine ni zile za iPhone ambazo mmiliki dizaini yake hutengenezwa China na baadaye kukabidhiwa kwa mmiliki ambaye ni Marekani. Vivyo hivyo, hata misukule hutengenezwa kwenye kijiji cha Ushirombo mkoani Simiyu na kukabidhiwa kwa wamiliki huko Gamboshi. Namna ambavyo misukule kutengenezwa imebaki kuwa siri ya watayarishaji, ila kitu pekee kinachofahamika ni kwamba huwa wanakatwa ulimi ili wasiweze kuongea chochote. Endapo utakuwepo Gamboshi, usishangae kukuta kigenge cha watu wamekaa kwa wingi ila hawaongei kitu. Ukiona hilo, tafadhali usisubutu hata kuwasalimia, kwa maana mwana kulitafuta mwana kulipata. Wajuzi wa haya mambo wanaenda mbali zaidi na kusema kupitia siasa za kichawi mji wa Gamboshi ukateuliwa kuwa mji mkuu, kwani vikao vyote vya mipango ama sherehe za kujipongeza huwa zinafanyika Gamboshi. Pengine umeshtuka ulivyosikia siasa. Ndiyo, kwenye uchawi napo kuna siasa, yaani wana raisi, wana wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali. Mfano, rais akiwa anatokea Msumbiji, basi kuna wawakilishi kutoka nchi zote wanachama wa hilo shirika la kichawi, ambapo labda mji wa kibiashara huenda ukawa Lagos au Mogadishu, ila vikao vya maendeleo huwa vinafanyika Gamboshi. Naomba kwanza ni kuache uvute pumzi, maana najua huenda makala hii imeibua uoga ndani yako. Nakupa ahadi timilivu kuwa nitakuletea mwendelezo wenye ushahidi onekano wa makala hii, na kusihi usubscribe ili nitakapokuwekea mwendelezo uweze kupata mapema taarifa. Makala hii imeandaliwa na Bwana Khalfan Ngozi na kusimuliwa kwako nami Ali Kashmiri.